Thank you for watching News Desk and welcome back. We go to a county where a group of elders from Embu County is pressing the government to intensify its crackdown on goons disrupting political rallies. They warn that failure to act now could spell danger as Kenya enters the electioneering period. Speaking at Kiriari Market, the elders, led by Joseph Nyaga, insist that anyone linked to political thuggery must be arrested and arraigned in court without favoritism. Nyaga cautions that when the government looks away, its core duty to protect citizens from lawlessness and maintain public order is seriously undermined.
Vijana wanakwenda kufanya furugu katika mikutano. Ni vijana wanatoka wapi? Ikiwa mwizi akipatikana pale tunaona anashikwa haraka. Why not these people? Kwa nini hawa hizi vijana ambao wanakwenda kufanyia wale vurugu hawashikwi? Sasa tunataka kujua kwamba hawa vijana ni nani anawatuma.
Iwapo kama wewe mwenyewe pengine mkutano wa mtu fulani mwenye hutaki kusikia sauti yao ama hutaki kwenda siasa ya mtu fulani, hakuna haja ya kuwa unaenda katika zile mikutano. Na sana sana wengine wanasema ni kununuliwa pombe ama kufanyiwa mambo ingine yote. Ingine sio ati mambo na pombe. Huenda ikawa wewe umeenda pale pengine ndio utoe furugu, ndio utambulikane ama ndio ujulikane. Hakuna maana ya hayo mambo yote.
Iwapo serikali itashindwa na kushika wahalifu ambao wanaenda kuharibu mikutano, then tutashindwa. Serikali itajivunia nini kingine? Sababu raia lazima alindwe.